KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, kama jinsi nilivyokuambia, hii hapa ni 2024 na nafikiri kwamba ndo tunakwenda kumaliza mwaka. Lakini hii hapa ni kali ya mwaka ambao amekuja na watoto wadogo, ni marathon ya mwaka huu hapa. Na tunakwenda kupiga story na moja kati ya watu ambao lazima ujue kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Ni Ushi Gang, Ushi Bon Fashion K.T.S. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr. Timberland, au sio? Nipo na moja kati ya watu special sana katika siku ya leo. Mambo vipi?
Oh, poa poa, vipi?
Upo poa?
Sana mzee.
Kama kaa.
Sana.
Anaitwa Rene Dangote.
Yeah.
President wa watoto wadogo.
Hey, mama Lizala.
Au sio? Okay, by the way, leo katika shughuli ambayo inafanyika hapa, mmehusika vipi katika ile swala?
Mimi kusika kwenye hili swala, nafikiri kusika kwangu kwanza ni kuwepo. Yeah, mchango wangu yani kuwepo hapa tu mimi ni mchango tosha sana kwenye hili swala.
Okay, watoto wadogo nafikiri kwamba mlikuwa ni watu ambao mnachezesha ligi na mnatoa misaada baadhi tofauti tofauti. Hivi idea ya kutengeneza kitu kama marathon katika mwaka huu hapa, hiyo idea ilianzia wapi?
Yeah, hiyo idea nafikiri kitu kama marathon hivi vitu aga vinafanyika sana mjini. Na idea hizi tuliziona, si unajua nyumbani tuna ma TV. Sasa ile kuangalia angalia kwenye TV huku Dar es Salaam kuna marathon hivi Wasafi marathon vitu kama hivyo. Na sisi tukachukua idea tu pale pale kupitia Wasafi tu.
Kupitia Wasafi. Kwa hiyo tuseme kwamba mpaka sasa hivi role model wenu ni Wasafi.
Yeah. Of course kabisa hujakosea blaza.
Okay, by the way, kuna baadhi ya sekta tofauti tofauti, kuna baadhi ya wale walemavu ambao wamehudhuria katika siku ya leo. Ili mradi kuwapata wale watu, mlitumia connection gani au kitu gani kilichowafanya mpaka wale watu mkawa mmewapata? Kwa sababu sio tija kuwapata wale watu.
Ya kiukweli sisi ili kupata wale watu kidogo tupasha changamoto kidogo. Ilikuwa ni changamoto, lakini kikubwa ni kwamba hapa kwetu tuna mashirika na kuna mashirika ambayo inamiliki wale watu. Kwa hiyo sisi kwa upande mmoja tulipitia pale kwenye mashirika, tulitafuta supervisor wa kitengo cha walemavu, tukaongea naye, kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi, kwa tuliweza tukaomba baadhi hata ya watu ili waje wakashindane hapa kwa kile kidogo ambacho kitakachopatikana basi watachukua, kitakuwa kama msaada kwetu sisi. Ya, na nafikiri supervisor hakuwa mbishi sana, alitukubalia mara moja na ndio maana alitupasha watu na ndio maana hadi kwa sasa wako hapa.
Okay, by the way, katika kila sekta ya michezo ambayo inaendelea hapa, mtu mmoja atakuwa anajichukulia shilingi ngapi?
Ya, ni kadri gisi michezo ilivyo, ni kadri gisi michezo ilivyo. Kuna ambao wanachukua 30,000, 20,000, 15,000, 10,000. Yaani mwisho ni 10,000 kabisa. Ya.
Okay, by the way, kuna hii hapa ambayo mmekwenda kuifanya katika siku ya leo, au sio? Itakuwa na endelevu au ni leo tu basi?
Ya, itakuwa na endelevu, itakuwa na endelevu na hapa sio hadi tena sisi tukaendelee, bali hata kwa watu wengine ambao watakaona kama ili wapendeza, nafikiri wenyewe sasa wakafanya tu. Itapendeza sana kwa kuleta maendeleo kwenye jamii ya wakimbizi hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Mpaka sasa hivi watoto wadogo mmeshasajili watu wangapi, na mpaka sasa hivi watoto wadogo mnaongozwa na watu wangapi?
Hadi sasa hivi watoto wadogo nafikiri kama sijakuwa sijasahau hivi, nafikiri tutakuwa tushasajili kama watu, of course kwa hapa Afrika ni kama watu wawili. Kwa Ulaya nafikiri watu watatu. Yeah.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo lazima labda mmepitia kulingana na kile ambacho mnachokifanya katika hapa siku ya leo. Nyinyi ni changamoto gani ambayo labda mlihisi kwamba hii hapa I say ilitaka kufelisha kazi?
Yes, unajua siku zote changamoto aga hazikosi kwenye kazi. Kiukweli kama tulivyofika hapa asubuhi blaza, tulijikuta tuko wapweke. Mwenyadi nikaanza kusema hili swala tutakuwa tumefeli kabisa. Yaani tutakuwa tumefeli kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Watu walitikia mwito japokuwa hakuja kwa muda ambao tulikuwa tumeupangilia, ila walitikia mwito wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo ambayo nilikuwa nishaona kwenye kazi hadi nikaona kwamba gharama zote ambazo tulikuwa tushafanya kwa siku ya leo ni sasa tuna bure. Yeah.
Okay, watoto wadogo mnafanyaga vitu kama na hivi kwa kutegemea kwamba mpate kitu chochote, au mnafanya tu kwa sababu tu ya kufanya vipaji au kufanya maendeleo ya hapa nyumbani?
Yeah, sisi hatufanyi hivi ili tupate chochote, bali tunafanya hivi tu kwa sababu ya kusaidia jamii na kukuza vipaji mbalimbali vilivyopo hapa kambini kwetu Nyarugusu. Ndiyo.
Mpaka sasa hivi marathon ambayo inafanyika hapa leo imegharimu kama shilingi ngapi?
Hii hapa kwa haraka haraka kabisa, kwa haraka haraka sio chini ya milioni 2.
So chini ya milioni 2.
Ya, kwa haraka haraka.
Kwa katika kila budget ambayo tunakwenda kuitenga katika kila mwaka marathon itakuwa na gharimu kama milioni 2, au ndio tutakuwa tunazidisha?
Ya, inaweza ikazidisha kwa maana unajua kama tumeacha mwaka 2024 tukiingia mwaka 2025 lazima kuna vitu ambavyo tutakavyoviacha na tutaona vitu vingine vipya. Kwa mabadiliko ni kadri gisi mwaka utakavyokuwa.
Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya zile faida ambazo watoto wadogo mnazipata kulingana na kile ambacho mnachokifanya. Nyinyi ni faida gani ambazo mnazipata katika hivi vitu ambavyo mnavifanya mara kwa mara?
Yaani mimi naweza nikasema faida kubwa ambayo tunaipata ni maombi tu ambao watu wanaotuombeaga, watu kama hawa ambao wamekuja kushiriki leo kwenye marathon hii, kwa kidogo kile ambacho watakachokipata, nafikiri watatuombea kwa Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu awazidishie, Mungu awazidishie, Mungu awazidishie.
Nafikiri hicho tu ndio kitu chochote kile ambacho sisi waga tunalipwa.
Okay, kwa mtu ambaye mlimwalika hapa alafu akashindwa kufika, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mpaka sasa?
Hadi kwa sasa mimi kwa upande wangu nafikiri tulikuwa tumealika watu wengi sana, viongozi mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa kambi, ikiwemo kama Oses Oscar Papa, yani viongozi mbalimbali, lakini hadi kwa sasa sijaona kama hakuja kwa kiongozi wetu ambaye alitikia mwito wetu. Kiukweli mimi hiyo pia imeniuma sana, imeniuma sana, ila tu nitakachowaomba tukiandaa tena siku nyingine tukiwapelekea mwaliko, nitaomba tu waje ili washiriki kwa kuonesha upendo. Yeah.
Okay, mpaka sasa watu wategemee kitu gani kutoka kwenu baada ya hii hapa marathon ambayo mmeifanya katika siku ya leo? Ni kitu gani kingine ambacho wategemee kukipata kutoka kwenu?
Yeah, nafikiri baada ya marathon sisi kama sisi hatujapangilia chochote kile, lakini tutaangalia kile ambacho tutakachoona sisi hiki kinaweza kikafaidisha jamii au kinaweza kikafurahisha jamii, basi ndio kitu ambacho tutakachokitangaza tu hapa mbeleni.
Okay, neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi.
Ya mi kiukweli kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa KASACO TV kwa kuitikia mwito wetu kuja hapa kwa siku ya leo. Na kiukweli walionyesha upendo na sisi pia tutazidi kuonesha upendo kwa KASACO kwa tukio zote zile za kwamba ambazo tutakazokuwa wanaziandaa, na sisi pia kama watoto wadogo tutakuwa tunashiriki. Ila kitu kimoja ambacho nitakachoongea kwa watu wote ambao hawakubahatika kwa pamoja na sisi, wajitahidi wao wa kwanza kusubscribe akaunti yetu ya KASACO TV ili wao wa kwanza kujipatia vitu vyetu kupitia KASACO TV.
Okay, asante. Bwana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni moja kati ya watu ambao ni president wa watoto wadogo. Nafikiri kwamba katika mchana wa leo amewakilisha vyema na ameongea kila kitu ambaye labda hukuwa hapa na ulikuwa unahitajika kufika hapa. Ila subscribe, like pamoja na comment Leta KASACO TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu Sele ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya KASACO TV. Kwenye mic ni Ushi Gang, Oshi Fashion KATZ. Ila siku hizo anapenda sana kuniita Mr. Timberland, au sio? Watu tunazingatia sana miguu. Let's go guys.
KASACO TV, we make it happen.